Kwenye la msingi sasa, tangu mara ya mwisho tumezungumza, wanasimba pengine walikuwa wanatamani kukuona kwenye Simba TV, kwenye platform zao hawajakuona. Kutoka hapo mpaka hivi sasa, maendeleo ya timu, likizo ikoje, wachezaji, nini kinaendelea? Tumeona wachezaji ambao tumeshawapa mkono wa kwaheri, kwa maana thank you, lakini pia maandalizi ya kupokea mashine mpya tayari, kuna ambazo tayari zimeshaingia na maeneo yote ambayo yanahusiana na hayo mazingira.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza msimu salama kwa maana ya 24 25 na kila kitu kimekwenda vizuri kwa upande wetu. Hatujafanikiwa kufikia malengo ya mwisho kama timu ya mpira ambayo ni kuchukua ubingwa, lakini tumefanikiwa kwenye maendeleo ya kikosi chetu kwa ujumla, kwa maana ya squad development. Hilo eneo tumefanikiwa pakubwa sana. Tumemaliza ligi. Baada ya kumaliza ligi unakaa chini unafanya tathmini umeanguka wapi, na baada ya hapo unatengeneza mkakati wa kwenda mbele zaidi. Mpira wa miguu hauna vitu vingi. Mpira wa miguu ukifanikiwa kuchukua ubingwa, maana yake una timu nzuri. Usipofanikiwa kuchukua ubingwa, maana yake haukuwa na timu nzuri. Kwa hiyo ndio filosofi rahisi mno ya mpira wa miguu. Ukitaka kutafuta vitu vingine utataka kujichanganya tu wewe mwenyewe. Muhimu ni kuangalia timu niliyokuwa nayo inaweza kunisaidia. Kama haijakusaidia, maana yake unahitaji kufanya maboresho. Kwa baada ya kumaliza msimu bila kuchukua ubingwa, tumekaa chini na tukaangalia kitu gani tufanye. Kikubwa ni kuboresha. Na unaboreshaje? Maana yake unaondoa wale ambao unaamini kabisa huyu hawezi kunisaidia kutimiza malengo msimu ujao, kama ambavyo hajanisaidia kutimiza malengo msimu huu. Kwa hiyo unaondoa wale wote ambao unaamini hawana uwezo tena wa kukusaidia. Tumeshafanya hivyo, wapo wachezaji si chini ya 6-7 tumeshawapa mkono kwa heri, akiwemo Fabrice Luamba Ngoma, Valente Nouma, Augustine Okejepha, yuko Hussein Kazi, Aishi Salum Manula, yuko vile vile Kelvin Kijili Kimondo. Wote hawa tumeshawapa mkono kwa heri, wameenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Baada ya wao kuondoka sasa, nini kinafuata? Ni kuleta wachezaji wengine wapya kuja kuziba nafasi zao wenye ubora zaidi, ili twende tukatimize malengo yetu. Kwa mpaka hivi sasa tupo kwenye eneo hilo la kuleta mali nyingine mpya za kuja kutufanyia kazi. Lakini hapa kwenye kuleta mali mpya sasa, mpaka sasa bado hatujatangaza hata mchezaji mmoja, na hatujatangaza hata mchezaji mmoja kwa sababu vile vile thank you hazijakamilika bado, kama wachezaji watatu wawili hivi, na wenyewe yes, na wenyewe tuwape mkono kwa heri, na baada hapo ndo tuingie mazima kwenye kutambulisha wachezaji wapya. Sasa kilichobaki hivi sasa ni kutambulisha wachezaji wapya, sio usajili. Usajili unaendelea.
Kuna mtu alisema alipigiwa nani sasa.
Kuna wengine wanadhani na wanafikiria kwamba mpaka muda huu na Simba hatujasajili hata mchezaji mmoja kwa sababu tu hatujatangaza hata mchezaji mmoja.
Niko Dar es Salaam lakini niko Tabata.
Nakutana na mtu mmoja leo ananiambia, yani mpaka matumbo yanatuuma, yani namna ambavyo hatuelewi nini kinaendelea, tunaona kimya tu kuhusiana na swala la usajili.
Na Tabata nimepitia Niko na hoteli Manda najua
Nikaambia tumbo likiume kwa shida zako nyingine, lakini kwenye usajili kaka, anza kunenepa kuanzia sasa.
Lindi pale pale mtandao wa hoteli mjini. Kabla hujafika Lindi uliza tu.
Timu inaendelea na usajili, tunasubiri muda tuanze kuwatangaza.
Kabla hujafika pale ninapotusikia mimi na Lindi mjini kwa kilomita 2 ndio kuingia tena na ndani.
Hapa ninapozungumza nawe Tobi, viongozi wetu wametapakaa nchi mbalimbali za Kiafrika kwa ajili ya kuangalia, kwa ajili ya kumalizana na wachezaji husika, tuje tuwalete ndani ya klabu yetu.
Uko ya saa ngapi na saa ngapi?
Na niseme kitu kimoja muhimu.
Ya saa 1:30 bwana, nimekusikia saa 1:30 bwana.
Katika miaka mingi ya Simba Sports Club, huu ndio mwaka ambao tunafanya usajili 100% kwa kutumia mapendekezo ya benchi la ufundi.
Ni saa ngapi? Eh? Sasa nitakimbia huko huko au?
Tunafanya usajili kwa 100% kwa mapendekezo ambayo yametolewa na Mwalimu Fadlu Davids.
Naam.
Baada